Kutokimbilia kuuza mavuno yao kwa bei duni na badala yake kutumia ghala za serikali ambapo watapewa risiti ambayo wanaweza kutumia kulipia na kukopa hadi wakati mavuno yao yatafikia bei itakayowanufaisha. Haya ni kulingana na bodi ya risiti kwa maghala almaarufu Warehouse Receipt System Board kwenye ziara yake katika kaunti ya Meru kufanya maagano na sekta mbalimbali ambazo zitawezesha mpango huo. Kupitia ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, wanapania kujenga ghala kwa kila kaunti ndogo kote nchini, haswa katika maeneo yanayoendeleza kilimo.
Baria baitaa biashara inunu.
Main advantage of taking your produce to a warehouse, to a certified warehouse, is that your food is going to be stored in a safe place professionally, and you can be able to sell when the prices go up. You must ensure that the maize is properly dried. If it's not properly dried, ensure that you find a dryer that is near you, because as you're aware, the Ministry of Agriculture has commissioned dryers in all the wards. So ensure that you look for a dryer, or when you take it to the National Cereals or to any other store, ensure that you're able to see that the food is well dried so that it can be able to be well preserved.
Kwa muda mrefu sana wameathirika na huu upotevu wa mali yao kwa sababu ya aidha kununuliwa kwa bei ya chini ama kwa chakula kuharibika ama sababu moja ama nyingine. Pia tutakuwa tukiondoa hii shida ya middlemen, wale wanakuja wanapanga hivi ile soko itaangusha bei ili mkulima auze akiwa desperate kama ambaye hana mahali pengine. Kwa hivyo hizi nyumba hifadhi ambazo tunaunda ni za kuweza kuwawezesha wakulima kuhifadhi chakula yao mpaka wakati bei itakuwa nafuu.
Tusalie katika masuala ya